Uhali gani mpenzi mtazamaji wa EATV? Karibu katika Kurasa kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Rais wa chama cha wafamasia nchini Issa Hango amesema baadhi ya watendaji wa serikali wanashindwa kuendana na kasi ya Rais Dr. John Pombe Magufuli katika utekelezaji wa kuwawezesha wawekezaji kufungua viwanda vya dawa nchini. Hango ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam kwenye maandalizi ya miaka 51 ya chama cha wafamasia nchini, ambapo amesema kauli za viongozi katika uwekezaji wa viwanda vya dawa ni nzuri kwa taifa kwa kuwa lengo ni kuwaongezea ushindani wa uzalishaji wa dawa bora ambazo zinaweza kutumika nchini na nchi zingine duniani. Lakini baadhi ya maeneo ya kuwezesha utekelezaji kuna urasimu, hali inayosababisha wawekezaji kukata tamaa ya kuja kuwekeza katika viwanda vya dawa nchini na nchi kuendelea kununua dawa kwa wingi nje ya nchi.
Nimekuja kuona kwamba matamko ya viongozi wetu wa juu, matamanio yao bado hajaendana kwenye utekelezaji, kwa sababu hapa kutengeneza viwanda, kuwa na viwanda vya dawa vinaendana na sheria zake. Lazima nchi kama nchi ijenge mazingira wezeshi. Sasa kwa wataalamu sasa walioko huku chini ambao ni watunga sheria na sera na vitu mbalimbali, ni muda mwafaka sasa, baada ya huu mkutano tutawapeleka mapendekezo mbalimbali, kwa sababu kama kuna vikwazo vinavyokinzani na maono ya viongozi wetu wakubwa, ni jukumu la watendaji wetu wafanye kazi kwa haraka sana kuliko kuendelea viongozi wetu wanaweka msukumo lakini hamna kinachobadilika.
Tuendelee na Kurasa kwa hili. Wakazi wa Mbezi Kibanda cha Mkaa wamelalamikia ubovu wa barabara ambayo kwa muda mrefu imepigiwa kelele itengenezwe kwa kiwango cha changalawe, lakini imeshindikana baada ya viongozi wa eneo hilo kushindwa kutekeleza ahadi zao. Wakiongea na Kurasa, wakazi hao wamesema barabara hiyo ni muhimu kwa kuwa inatumika na watu wengi, lakini kuna kipindi hata gari za wagonjwa ama zile za zimamoto zinashindwa kupita kutokana na ubovu huo, na hali huwa mbaya zaidi katika kipindi cha mvua.
Msaada kwa serikali tuchongee barabara yetu. Mbona barabara nyingi sana za ndani ndani zimechongwa kama Kimara Bonyokwa, sijui Matosa huko kumechongwa. Kwa nini kwetu hajachongwa? Watusaidie tuchongee barabara. Vyombo vinaumia, abiria wana complain, sisi tunaumia vile vile.
Toka Januari ilivyokuwa imenyesha mvua mpaka saa hizi hakuna msaada wote wa kuchonga hiyo barabara. Yaani tunaumia sana. Umeona, tuna madiwani huku, kuna wabunge, lakini hawaangalie hiyo barabara. Shida tumewachagua watu hawakai kwenye barabara hiyo. Maana tunapata shida sisi wananchi, tunateseka sana. Kama serikali tusikia, watufanyie mchakato wa kutengeneza barabara hiyo. Tunapata shida sana. Tena sana hapa mwanzo, lakini huku mbele unakoendea huku ni hatari zaidi. Na hapa msimu wa mvua unakuja. Ukianza kunyesha mvua tupiti humu.
Na ni ubovu ni mkubwa sana, kwa sababu huku kuna watu wengi wanaoishi huku, kuna mama wajawazito, kwa sababu barabara kama hii, maana usafiri tunaotumia huku ni bodaboda na bajaji tu, hatuna daladala, hatuna basi. Kwa hiyo mara nyingi kama mgonjwa kumtoa usiku kutoka kule juu kuja huku, kwa kweli ni kama unamzidishia ugonjwa kwa hii barabara, sababu anatikiswa kweli kweli. Mama wajawazito ndo kabisa changamoto kubwa sana kwa mama wajawazito kuwapeleka kliniki huku. Kwa kweli tunapata tabu sana, wananchi wanapata tabu sana.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kuelekea msimu wa sikukuu za mwisho wa mwaka, wafanyabiashara mbalimbali wa jiji la Dar es Salaam wamewataka wananchi kuacha kasumba ya kuthamini bidhaa kutoka nje, bali wanunue bidhaa kutoka ndani ya nchi. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wafanyabiashara hao wamesema baadhi ya watu hawaamini vitu vinavyozalishwa ndani ya nchi kwa kuhisi teknolojia inayotumika ni ya zamani na duni, jambo ambalo si la kweli.
Sisi kwetu tunatamani kutengeneza vitu kama hivyo, isipokuwa miundombinu hasa upande wa vifaa vya ufundi vimekuwa ni ghali sana kiasi kwamba wajasiriamali wadogo kama sisi hatuwezi kununua. Hivyo kama ingewezekana, kama serikali ikafika sehemu kama hizi wakafikia hatua waweza kutukopesha mashine kama hizo, kwa kweli tungeweza kufanya kazi vizuri kuliko wanavyotuletea kutoka China.
Vyetu imara, na hata ukiangalia kwenye kutengeneza, angalia vile wanavyotengeneza kutoka nje wa China, uimara wake mdogo sana, hata ile ngozi. Sisi tukitumia ngozi za hizo hizo ngozi zinazotoka nje, tukitumia tukitengeneza, vinakuwa imara na vinadumu kwa muda mrefu sana. Kwa naomba Tanzania tuache kasumba, usiende ukanunua ukaenda ukadanganyika na showroom lile, ukaenda mule ukaenda kununua vitu vya Kichina. Njoo hapa.
Ona hawa wanaoingiza vitu sisi ambao tunatumia vitendea kazi, inabidi waangalie sasa hivi soko linaendaje, hasa katika vifaa sisi tunavyotumia kutengenezea. Jambo la lingine kwamba sofa za nje wale kidogo wana vifaa vizuri, na sisi hapa vifaa vyetu ni duni. Kwa hiyo ili Kifanyike kitu ambacho sisi tunaweza tukawa kama wao, watuletee vifaa vizuri.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Usikose kutuandikia barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote waliokuletea Kurasa, jina langu ni Oliver Nyeriga. Asante kwa kuichagua EATV pekee.